Bana, tunafahamu kwamba hivi sasa tunahesabu siku kadhaa kuelekea kwenye mechi ya raundi ya pili ambapo wanakwenda kuwakutanisha Dar es Salaam Africans ambapo watakuwa ni wageni dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo tunafahamu mchezo wa kwanza kwa upande wa mechi ambayo waliweza kukutana pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ulimalizika kwa timu zote mbili kutokufungana. Sasa mchezo huu kwa upande wa Yanga wanahitaji sare ya mabao ili waweze kuvuka, ama pia watahitaji ushindi wa aina yoyote ili waweze kuvuka. Huku kwa upande wa Mamelodi, wao kwa upande wao wanachokihitaji ni ushindi, lakini pia kama sare itatokea 0-0, ya maana kwamba mechi itamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Ya maana kwamba kwa upande wa Mamelodi kitu kikubwa ambacho wanakihitaji kwenye mechi hiyo ni namna ambavyo timu itaweza kuondoka na ushindi kwa namna yoyote ile. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga tayari walianza safari siku ya hapo jana na tayari waliweza kufika. Sasa baada ya kuweza kufika, wamekutana na mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kuripotiwa, ambayo wameweza kukutana nayo huko Afrika ya Kusini, na mimi tayari nina taarifa juu ya kitu ambacho wamekutana nacho Yanga huko. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Bana, tunafahamu kwamba kwa upande wa Mamelodi Sundowns kipindi ambacho walifika ndani ya Tanzania, wao kwa upande wao walikataa gari ambalo liliandaliwa na klabu ya Yanga, huku pia wakiwazuia waandishi wa habari kuweza kuwahoji. Kulikuwa na usumbufu huo mkubwa, lakini pia hata walipokuwa uwanjani tuliweza kuona baadhi ya maafisa ambao walikuwa ni wa Mamelodi Sundowns wakiwa wameingia uwanjani kwa ajili ya kutazama nini haswa ambacho kinatokea kwenye mambo ya kuwaza, mambo ya kishirikina tuliweza kuyaona kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa hiyo imekuwa ni tofauti kwa upande wa klabu ya Yanga. Baada ya Yanga kuweza kuwasili ndani ya Afrika ya Kusini, waliweza kukubali gari ambalo waliweza kupewa na Mamelodi Sundowns, na hapa pia na kuonyesha video hii hapa ambayo inaonyesha sasa gari ambalo Yanga waliweza kulipokea na kuweza kulikubali ambalo liliandaliwa na Mamelodi Sundowns. Kilichotokea bwana ni kwamba gari hilo ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa upande wa Yanga lilikuwa ni gari fulani hivi basi, lakini pia kilichotokea ni kwamba kabla hawajafika hotelini gari hilo likawaharibikia njiani, na kama ambavyo unatazama video hii hapa, hili ni gari ambalo kwa upande wa Mamelodi Sundowns waliweza kuwaandalia sasa kwa upande wa klabu ya Yanga, na kwa muda mrefu zaidi inatajwa kwamba takriban masaa mawili ambayo waliweza kukaa kwa ajili ya basi hilo kutengenezwa na waendelee na safari. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa klabu ya Yanga, na watu pia wakawaza mawazo kama mechi tu endapo ingetokea kwa mfano kama Yanga wangeenda siku chache tu kabla ya kuelekea huko, basi ingekuwa ni jambo ambalo lingekuwa gumu zaidi kwa upande wao kuweza kufika kwa haraka zaidi kwenye hotel, lakini pia na kufanya mazoezi ya mapema. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga ni kama waligundua hivi mapema, walichokifanya ni kuweza kwenda mapema zaidi, lakini wamekutana na shughuli, na kama ambavyo unaitazama video hii, tazama hapo kocha huyo wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi, baadhi ya wachezaji wakiwa wameshuka sasa kutazama namna ambavyo gari mpaka litengenezwe mpaka pale ambapo litakaa sawa. Na hizi pia zimetajwa kwamba ni figisu kwa upande wa Mamelodi Sundowns kuelekea kwenye mechi hiyo husika, lakini pia haitoishia hapo kwa sababu tayari tunafahamu kwamba kuna siku kadhaa mpaka sasa hivi Yanga ilibidi kwamba wapate kiwanja mapema zaidi cha kuweza kufanyia mazoezi, lakini mpaka sasa hivi kwa huko Afrika ya Kusini bado hawajaweza kupata. Kitu pekee ambacho wamekifanya ni kuweka miili sawa tu, lakini kwenye mazoezi ya uwanjani bado mpaka sasa hivi hawajaweza kuyafanya kwa sababu kiwanja ambacho walikuwa wanatarajia kwamba watafanya mazoezi ya mapema wamekataliwa. Kwa hiyo hizi ni figisu ambazo kwa upande wa klabu ya Yanga wamekutana nazo kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, na haya ni matukio ambayo yanatokea mara kwa mara kwenye upande wa soka la Afrika.